Huko nchini Israel mashambulizi mazito yaliweza kufanyika ya matumizi ya bomu zito la balistiki kutokea Yemen katika kundi la Wahouthi ambao waliweza kufanya shambulizi zito kuelekea katika ardhi ya Israel. Kikosi cha IDF cha Israel kimefunguka na kusema kwamba liliweza kufanikiwa kutungua kombora hilo la ballistic kutokea katika nchi ya Yemen kwenye kundi la Wahouthi. Kilichozungumzwa kwa kupitia vituo vya television vya nchini Israel limesema waliweza kufanikiwa kudungua kombora hilo la ballistic kutokea katika kundi la Wahouthi na halijaleta majeruhi yoyote isipokuwa uharibifu mdogo uliofanyika katika baadhi ya majengo ambapo vipande vya makombora hayo viliweza kuangukia. Kikundi cha Wahouthi cha Yemen kimefunguka na kuendelea kusema kwamba kitaendelea kupambana na jeshi la IDF la Israel mpaka kuhakikisha linakomboa na kuhakikisha Israel hawawasumbui wala kuwaua tena raia wanaoishi katika maeneo ya Gaza. Wamesema watu wa Gaza ni ndugu zao na watahakikisha wanapambana na jeshi la Israel na taifa hilo mpaka kuhakikisha watu wa Gaza wanakuwa uhuru ama wanapewa uhuru katika taifa lao na ardhi yao ya Gaza. Hali inazidi kuendelea kuwa mbaya kwani Israel inaendelea kuendeleza mashambulizi mazito katika maeneo baadhi ya wakadha wa kadha ya Wahouthi hapo nchini Yemen, na huku Wahouthi wenyewe wakijaribu kurudisha mashambulizi mazito katika taifa hilo la Israel.